Nyinyi watu wa kizazi hiki mnapenda sana vitu rahisi, na ndio maana watu kama Rahul wanasema tutawafanyia nini hawa Watanzania ili maisha yao yawe mepesi. Mnapenda kuangalia movie. Sa movie unakuta ni series na wewe hauna time. Kwa kuna muda unataka uisikilize tu, usiitazame, uisikilize tu afu uielewe vizuri. So Rahul ndo anaingia hapo bana na kutafsiria movie, na sio kukutafsiria in such, lakini yeye anafanya kukupa mwanga wa kile ambacho kimefanyika kwenye movie. So nikaona sasa hivi watu wengi sana wanafanya hizi mishe, lakini mimi nimekuwa nikimshuhudia Rahul kwa muda mrefu sana akifanya hizi shughuli, na kizuri ni kwamba sasa hivi ameacha hata kazi aliyokuwa anaifanya before, ameiweka hii kama kazi yake ambayo ndo inampatia ugali, yani ameipa priority. Alikuwa anafanya tangu mwanzo, huku anafanya mishe nyingine, lakini baadaye akasema nope, naweza nikaweka muda wangu wote hapa na nikafanya na Watanzania wakaenjoy zaidi. So leo niko na Rahul, au watu mnamjua kama wait, what? Ba, niko na Rahul leo, nataka tupige naye story alikoanzia, alipo sasa hivi, anakotazamia kufika, lakini pia changamoto ambazo anazipata hasa ni zipi. Mbona ni kama kazi yake haina changamoto? Kama changamoto zipo ni zipi? So atatuambia hapa leo. Karibu sana, mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Juma Koba KB Pixel, lakini pia tuko na Jizo Sound, bila kuwasahau Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. Rahul, wait, you good?
Yeah. What a controversy. Noma sana.
Bana, kuna ile nimeona ina trend sasa hivi wanaisema, unaisemaje ile?
Ipi hiyo? Ile okay.
Aina sijui popcorn.
By the way, ile ilikuja kwenye movie ya Straw. Yeah, nilivyoangalia movie ya Straw nikagundua siwezi kufungua ile movie kikawaida kama nafunguaga. So mzigo unaanza, nikasema hapana. So ile ilikuja kwamba huu mzigo hauhitaji popcorn wala snacks bones kuweza kutazama kuumaliza, cause naelezea struggle and hopes zitakazo kuwatching cups, ukiutazama utakuuliza. So nimeanza nayo.
Unaendaga kama unaenda na vina fulani valo.
Yeah.
Karibu sana Rahul.
Asante sana kwa kweli.
You good?
Very.
You look fine yourself.
Really?
Yep. I'm telling you, I'm telling you.
Sijaambiwa hivyo na wiki ya tatu sasa.
Oh yeah?
So alhamdulillah.
Sio mbaya, mwezi hujafika. You look fine bana. Karibu sana kwa mara ya kwanza.
Shukran sana. Ay, mara ya kwanza bana, mimi nawafuatilia sana, nimewafollow kitambo, nimesubscribe pia.
Karibu sana.
So nimefurahi kuwa hapa.
We do the same.
Okay.
Tunakufuatilia sana.
Alright.
Kameraman wangu si unajua hapendi Kiingereza yeye. Kwa hiyo ana
Yeah, nimesikia pia naye ni mkazi wa Morogoro.
mji kasoro. So anakutazama sana.
Alright.
Yeye anajuaga zile ni hadithi. Nikamwambia movie zile ndugu yangu.
Ah, ni movie bana. Nimefurahi sana pia.
Rahul, karibu sana. Hivi jina lako halisi ni Rahul?
Asante sana. Hapana.
Oh, hilo ni la kazi tu.
Yeah. La tena la movie actually.
Kweli?
Yeah, Rahul, yeah, Rahul ni Rahul Khanna ambaye ni character kwenye movie.
Ya Kihindi? Ah. Si hata na wewe unaitwaga hivyo Rahul Khan.
Mi Rahul Khan and nilitoa ile Khanna.
Oh.
Rahul Khanna ni character ya movie ya Kabhi Khushi Kabhie Gham. Lakini Kabhi Khushi Kabhie Gham ni part 2. Part 1 ni Kuch Kuch Hota Hai. Watu wengi hawajui kama hizi movie ni 1 and 2.
Okay.
Kwa hiyo Rahul Khanna ni ule Shah Rukh Khan ambaye alikuwa na mapenzi na Anjali pamoja na Tina and all that. So mimi nilitolea pale. And actually nilianza kuitwa sababu nilikuwa naisimulia sana shuleni. Kwa watu ile kitambo mimi nilikuwa nisipoenda shule watu hawaji na wenyewe wakijua.
Ah, kumbe zimisha umeanzia shule. So, mimi naamini kwenye jina la mtu ndo kuna baraka zake. Jina lako halisi unaitwa nani?
Yeah. Okay.
Ramadhan?
Hapana. Hapana.
Yeah.
Mimi naitwa Geoffrey, yeah, Frankie Panga Panga Leganga.
Ah, G. G.
Yeah.
Kumbe unaenda kama G.
Yeah, mimi kama G bana.
Lakini sijui kwa nini unafanana na jina Rahul.
Yeah, kwa sababu pia mimi mwenyewe I'm not comfortable. Ifika time hata mtu akiniita Geoffrey naona, "Ah, wewe, vipi baba?" Mbaya pia kuhusu Geoffrey watu wanaikatisha na kuita Jofu. We Jofu au Jofu re. Naona imekaa vibaya.
Jeti Jofule.
Yeah. So Rahul imekaa muda mrefu more than miaka 15 au unaelekea 20 nikiitwa hivyo ama nikijiita hivyo.
Okay. So unaweza kwenda kuwapiza kule.
Nilipoona imewezekana kwa mtu kama Diva nikatamani pia na mimi siku moja. Kwa hiyo nadhani ninaweza nikafanya. Ingawa
Na hiyo kama inakubariki.
hata sehemu za kazi nyingi ambazo nafanya wamekuwa wakiniita Rahul Panga Panga, sio Geoffrey Panga Panga.
Mama anasemaje?
Mama iko sawa kabisa.
Rahul, it's okay.
Yeah, iko sawa. Wakinipigia ananitaniaga. Rahul Khan akinitania lakini afu baada hapo tunaenda kuzungumza.
Akiongea issue serious, we Geoffrey, mjomba wako hivi na hivi.
Shida ziko huko eh. Au ndo labda na mgeni nyumbani kwenu ukitamani asijue jina lako afu mama anza kuita wewe Jofu umetoa hicho kitu, da umejua tayari.
Hiyo ndo mbaya hiyo.
Yeah.
Dada kaja kurudisha daftari.
Da, noma sana.
Anakuta, hey, wewe kumbe unaitwa Geoffrey.
Yeah.
So, niambie.
Yeah.
Watu wengi wanapenda sana unachokifanya. Sana sana.
Yeah.
Wanaosema na wasiosema. So unajua watu wengi hawapendi kuonekana kama wanaangalia movie zilizotafsiriwa, lakini trust me, watu wengi wanaangalia.
Ni kweli.
Kwanza inasaidia kwa sababu kuangalia movie kupitia wewe, naweza nikasikiliza tu.
Yeah, very true.
Yaani ikawa kama ni radio tu, nimeweka sauti tu nasikiliza, huku naendelea na mishe nyingine, na inaokoa muda.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Kwako wewe soko unavyoliona, ulivyokuwa unafanya mwanzo na sasa hivi, mapokezi ya Watanzania yako vipi?
Kwa mwanzo kiukweli mapokezi hayakuwa mazuri hivyo, yeah, kwa sababu tayari watu wana watu wao, anampenda mtafsiri fulani. Kwa ukija wewe anakuona, "Ah, mbona kama hujai hautoshi."
Analeta ujana ujana huyu.
Umeona? Na sababu sisi pia tulikuwa kweli tunaita ujana. Mimi sikutamani niwe kama the late Lufufu. Amefanya vizuri na heshima, nimemtazama toka mabanda ya video, lakini sikutamani nipite njia zake. Sikutamani nipite njia za kina Juma Khan na wengine. So nilikuja na njia yangu, lakini sasa kwenye kupokelewa ilikuwa ngumu. Mimi nilianza radio kufanya hichi kitu 2016, kwenye radio moja chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Naikumbuka.
Yeah, baadaye nikamia radio nyingine nikafanya, baadaye tena radio nyingine na vitu kama hivyo. Kwanza kwenye radio, lakini 2019,
So ilikuwa vile usiku unaanza kusimulia movie. Ilikuwa movie au stories tu?
yes. Sasa mimi nilikuwa natoa story kwenye movie sasa. Yaani hata kama nakupa story ya kawaida, nitaichip kwenye movie tu. Mimi nipo kwenye media, ilikuwa hata ukinipatia kipindi cha habari, nitajitahidi tu nipachike movie kwa baba mkasa wa rais huyu, na see that.
Unafanana na wa movie fulani.
So nilikuwa ni mtu wa kimovie movie.
Okay.
Yeah. Kwa kipindi kile ilikuwa ngumu, lakini sasa hivi kiukweli mapokeo ni makubwa. Na ili ujue, ukienda YouTube right now ukaandika tu labda movie review in Swahili, wanakuja watu milioni 1.
Yeah, wakuja wengi.
Wengi kinoma. Kwa tayari soko limekuwa na hata views zao ni kubwa. Mimi watu wanaona nizidi views mbali mno, subscribers.
Ambao wamekukuta unafanya.
Oya, na sio tu kunikuta, wamekuwa inspired na kazi zangu na ni wadogo zangu kwenye tasnia, lakini siwakuti hata robo, wanafanya vizuri, wamepokelewa vizuri. So alhamdulillah, lakini kila mmoja ana ladha yake, kwamba hata kama wewe labda una subscribers milioni 3, bado mtu atamtaka mtu ambaye ana watu 4,000 tu, kwa sababu pia ana vitu vyake vya namna yake.
Usimuliaji wake.
Yeah. Kwa mapokeo yako vizuri, tuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Na wewe umemsikia Rahul anasema alikuwa anafanya kazi radio. Of course mi nimekujua ukiwa kiongozi wa media fulani.
Yeah.
Nafasi nzuri kabisa, mshahara mzuri, lakini ukaamua kuacha kazi kujikita huku zaidi.
Yeah.
Hii inatafsiri kwamba huku unapata pesa zaidi au ni nini kilichokufanya uache kazi ulikoajiriwa ukaamua kuja huku?
Swali zuri sana Sara. Wakati nimeajiriwa nilikuwa bado nafanya movie na niliajiriwa nikiwa tu mtangazaji wa kawaida before kupandishwa cheo. Kosa nikawa nakosa muda wa kufanya movie. So nakuta mtu anakuandikia ujumbe, "Rahul, tunakukubali, niko labda Sudan mfano."
DM huko.
DM ya, labda ni Tanzania iko Marekani mfano. Mbona huposti? Nakuta kwamba kuna watu ambao unawagusa. Lakini bado nilikuwa napost mara moja moja. Nipo kiongozi, majukumu yazidi kuwa makubwa.
Ndo unakosa muda kabisa.
Unajisimamia wewe na taasisi. Kwa hiyo sikuwa na muda kabisa. Na kama miezi 6 sijafanya kazi. Unakutana na mtu anakuambia, "Rahul, usiache hichi kitu. Yani this is you. Hii ajira ambayo umeipata, umekuwa ni kiongozi. Kuna siku bosi atamka, wewe sio kiongozi tena. Ushapoteza wafuasi wako." Kwa hiyo ikawa inanitia sana stress. Siku moja tu mimi nikasema nitaacha. Tena nilipata wazo nikiwa kwenye SGR, natoka Morogoro, nafanya review ya Squid Game.
Squid Game.
Na huwa nijirekodi kwenye train.
Nakumbuka.
Nipo tena mule ndani, yule mhudumu alikuwa mtu ambaye ananifuatilia. Ndio story ilianza hapo. Kwamba alikuwa ananifuatilia. So nikampa simu ndo akanirekodi yeye, nikafanya Squid Game. Kutoka hapo nikasema nikifika Dar es Salaam tu mimi naacha kazi.
Hiki ndo kitu changu.
Na kweli nilifika Dar, ilikuwa Januari, nikafika ofisini, nikamwambia bwana boss, mimi siendelei tena. Nataka nijikite zaidi kwenye hizi kazi. Sio kwa sababu zinalipa, lakini ni kitu ambacho napenda.
Ndo kitu napenda, ndo kitu nina watu wangu.
Yaani kiko ndani yangu hiyo. Mimi hata ongea yangu kawaida mtu anahisi kama nasimulia all the time.
Unatafuta sahi, sahi.
Yeah, kwa ndio maana nikaamua kutoka. Sio kwa sababu labda inalipa zaidi, lakini nadhani ni safari yangu na natamani niwe na mimi pia siku moja niajiri watu, na mimi niwe kiongozi kwenye hiyo safari yangu yenyewe. Yeah, sio ndo sababu kubwa.
Okay.
Yeah.
So nimeona umefungua ofisi yako.
Yeah.
Mnauza movies na nini.
Yeah.
Movie unazouza ni hizi unazotafsiri peke yake?
Hapana. Niliamua kufanya ambazo nafanya na ambazo sitafsiri kwa sababu moja. Wako watu ambao wananifuatilia lakini hawapendi masuala ya Uswahili. Kwamba tu anakuangalia wewe kwa dakika 3 tu ili apate kujua.
Labda naangalia huko Insta tu au YouTube.
Yeah. Tena hamalizi mpaka mwisho. Anataka tu kupata hii movie inasemaje. Baada hapo anakukata, anakuangalia mwenyewe.
Anakuja kwako kama description.
Thank you so much.
Okay.
So nikagundua kwamba nikiuza kwa ziko mbalimbali ambazo pia zitafsiriwa. Yeah, na hizo ndo nyingi zaidi na wateja wake ndo wengi zaidi niseme. Yeah, kwa hiyo kweli nilikuja na ofisi baadaye na kwa yote hayo kwa sababu tu ya kutanua goli kwamba tayari sasa hivi siajiriwi, niko tu mwenyewe.
Okay.
Nafanya YouTube napata kidogo and TikTok labda kupata rewards. Nifungue pia na ofisi nipate chochote kitu pia. Kwa ni mawazo tu alikuja baadaye. Kwa hiyo yes, niko na ofisi Metros.
Unataja watu wengi sana umewa inspire.
Yeah.
Na ni kweli kuna kijana tulikuwa naye hapa Ibraah the Icon.
Yeah.
Ibraah alikuwa anakufuatilia sana na wengine wengi ambao sasa hivi pia wanafanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Unatazamia siku moja kuja labda na academy ya wasimulia movie? Yani ni nini vision yako?
Huwezi amini, nisiwe mwongo, lakini watu wengi sana nimegusa maisha yao. Either kwa ushauri, yani kupitia hata TikTok yangu, watu wengi ambao nawasiliana nao, watu ambao wanatamani kufanya kama mimi. So nawaelekeza bila kificho, na edit vipi, kila kitu namfanyia. Sikuwahi kuwaza nije na academy kwa baba nikae nao, natamani mtu akue huko huko alipo.
Ah, kila mtu ajitafute kivyake.
Huko huko alipo. Kwa mimi naongea maelekezo tu kama unataka kitu gani?
Sahihi.
Bana, sauti iweje bro? Na wengi wao wanakuta akianza anaanza kama mimi. Mzigo sio sauti, mpaka anambia no, sauti yako hata kama ni nyembamba, watu wataipenda hiyo hiyo bro. Kwa fanya hivyo hivyo. Kwa sina wazo la kuwa na academy, lakini yote ambaye natamani kufanya hichi kitu, mimi niko napatikana na nimekuwa naongea nao vizuri. Watu wengi ambao wanafanya hivyo ambao unawaona wewe ambao unawajua, trust me, waliwahi kupitia kwangu kinamna fulani, either kwa ushauri ama kuwa inspired.
Wadada vipi?
Sasa wadada pia wapo, lakini kwa bahati mbaya kuhusu wadada ni sorry to say this, lakini unakuta kwamba hana ule msukumo wa ndani, kwamba tu anapenda
Au anapenda movie?
yes, anadhani kama anaweza kufanya kitu, lakini ukimpa tu tunaona, na sisi pia kwamba mimi naedit mwenyewe, mimi sieditiwi, najirekodi sauti, na edit sauti yangu mwenyewe, na edit mwenyewe video, sijaajiri mtu. Sasa kupata mtu wa hivyo ambaye ana msukumo huo mwenyewe afanye, bado pia unaedit kila kitu, unaweka mtandaoni, napigwa copyright strike.
Ah, muda wote uliotumia unakuwa umeenda.
Imagine. Kwa hiyo mdada mara nyingi unakuta bwana, lakini wako baadhi, mtu kama Momo anafanya vizuri. Yeah, yuko pia muda mwingine sasa hivi Doka ameacha, lakini pia naye anafanya vizuri sana. Yeah, kwa wapo lakini sio wengi. Wengi ni wanaume.
Okay.
Yeah.
Rahul, nataka unitajie movie moja ambayo uliifanya ilipokelewa vizuri sana, yani mpaka leo imebaki kwenye rekodi yako kwamba hii niliitafsiri, hakika hii watu wanaikumbuka sana, yani ilifanya vizuri. Alafu movie nyingine ambayo mpaka ulijiuliza hivi, kwa nini niliifanya hii, watu hawakuipokea kabisa au watu hawakuipenda kabisa.
Okay. I say movie ambayo ilipokelewa vizuri mpaka nadhani labda ilikuwa ni turning point yangu, unasema ni Gerald's Game. Hii movie sijui ilikuwaje. Mimi nilifanya tu kawaida kama ninavyofanyaga.
Ambayo ni mwaka gani hiyo tunazungumza?
Hiyo ilikuwa ni 2020 kama sio 21, 20. Yeah, hiyo kimtandao ndio ilikuwa ni kama turning point yangu. Watu walipokea vizuri kinoma. Na ndo siku ambayo nilianza kuleta hizo controversies, alikufa, si akufa, zilizaliwa pale kwa sababu kulikuwa kuna hivyo vitu. Kwa hiyo nilipopokea nikagundua kwamba watu wanapenda hizi wordplay.
Mi mwenyewe napenda sana hizo.
Yeah, so Gerald's Game ni movie ambayo ilipokelewa vizuri sana upande wangu, ingawa Money Heist, Squid Game mimi ndo mtu wa kwanza kuileta kwa Kiswahili na kuwatonya watu kwa jamani hii kitu, na ilifanya vizuri pia baadaye.
Ni noma.
Ziko nyingi, lakini naweza kusema Gerald's Game one of them, The Forgotten na nyingine, lakini hii naweza nikasema kama ilinibadilishia vitu vingi. Ililetea watu wengi, umeelewa, my brothers kwenye game, wasanii kuanza kunifuatilia, kunifollow. Turning point nadhani ilianzia kwenye Gerald's Game.
Na movie ambayo ilifanya the worst
The Worst nakuta pia umeiandaa, umepigana nao kwelikweli, alafu unaipeleka watu kama hawaielewi.
hawajaipokea. Wewe umeiangalia kwa mshawasha, yani bonge moja la movie.
Yeah. Yeah. Naweza nikasema The Silent Sea, alafu ilikuwa ni series. Mimi series inagia ugumu sana kwenye kuiandaa. Kwa inachukua muda sababu episode ni mengi. Mimi tofauti na watu wengine ambao wanafanya. Mimi naangalia movie yote, naielewa, alafu naenda kurekodi, siangalii tena.
Una summarize.
Yeah, na summarize nikiwa nakumbuka kila kitu. Siangalii. Wengine ambao wanatafsiri ni kwamba anakuwa na movie pembeni. Akisahau kusema narudisha nyuma. Mimi sifanyi hivyo. Kwa series kumbuka ni episode 10, 12. Wa Korea mpaka 16. Sasa ukumbuke episode to episode.
Hizo 10 zinakuwa kama limited series fulani.
Oh, kwa njia, lakini kwa mimi ni nyingi. Sasa nilifanya kwa muda kweli kweli, peleka da ise views wakawa wamegoma.
Yeah.
Umeona watu hawakuwa wameielewa, lakini for me niliandaa kwa ustadi mkubwa, nilijitoa, lakini ilipokelewa vibaya.
Okay.
Na hata movie yenyewe pia, na yenyewe pia hakupokelewa vizuri vile vile.
Ah, yenyewe huko kwenye mauzo huko.
Movie yenyewe. So labda ndo chanzo cha mimi pia kuniletea huo mkosi pia.
Labda. Kwa sababu kuna blogs huwa zinataja mauzo ya movies.
Yeah.
So mtu akiona hii movie, hata mimi niko hivyo. Nikipita pita sehemu nazotafutiaga movie wakasema hii haijafanya vizuri kwenye mauzo sijui ni, hata mimi naachana nayo.
Yeah. Unaachana nayo.
Kwa sababu nahisi sasa nitapoteza time.
Yeah. Yeah, very true.
So nitajie movie 5 ambazo zimefanya vizuri na zimepokelewa vizuri kwa mwaka 2025.
25. Wow.
Acha nianze na Straw. Ingawa najua wapenda movie ambao ni wahafidhina, Straw wanaona kama ni movie ya kiwaki. Wale wapenda movie kweli kweli. Lakini for me Straw ni moja ya movie ambayo imepokelewa vizuri sana this year. Na hata mimi pia nimefanya review yangu imepokelewa vizuri. Ndio movie ambayo nilipokea ujumbe official kutoka Netflix baada ya kuifanya. Yeah, Walinitumia email.
Netflix walikwambia nini?
Of course kwanza walinipongeza kwa kazi. Sijui kama walitazama kweli ama walijaribu kunini. Lakini inawezekana.
Au watu waliwatagi sana huko.
Ingawa pia waliniambia kwamba nilitumia clip nyingi ambazo hawakutamani zitumiwe kwenye movie yao kwa sababu nimeispoil sana. So wakaniomba, yani kuniomba kwamba nikaondoe. Kwa ile movie ukigundua iliondoshwa kwenye YouTube kwa siku 3, wakiingia nafasi niondoe hizo eneo, baada hapo akairejesha. So nikaondoa hizo parts kadhaa kama 2 au 3, afu baada hapo nikairejesha. Kwa iko pale ina views 80,000 fulani hivi, ingawa kuondoka kwake kwa hizo siku 3 kulipelekea kidogo kushuka kwa views.
Ika drop.
Lakini Straw ni one of the best this year.
Hii hukuniambia.
Kukwambia, hata tukupiga story.
Netflix walikutafuta wenyewe?
Nilipost lakini Instagram, nilipost Instagram.
No, unajua mimi napataga chanzo cha moja kwa moja.
Yeah, very sorry bana, nilipokea. Kwa Straw ilifanya vizuri sana this year, na hata mimi pia ni moja ya movie ambayo nilikubali story yake.
Okay.
Unajua inagusa watu ambao tunaishi dunia ya tatu. Umeelewa? Kutolewa vyombo kwenye nyumba and everything, vitu ambavyo tunakutana navyo, ya kazini bosi haelewi.
Ni vitu vya kawaida kabisa.
Yeah, kwa Straw, I will go Straw kwenye hizo 5, ingawa nitapanga randomly. Lakini pia kuna The Gorge. The Gorge this year, mimi hata ukiniambia movie moja bora kwa mwaka huu, unaweza kaenda na The Gorge kwa sababu historia yake ilikuwa ni tofauti sana, umeelewa? Story ambayo haifanani na story yote this year. Hawa snipers wawili wanapewa kazi kulinda eneo, hawajuani, wana fall in love, wanakuja kugundua vitu visivyofaa toka miaka 45 huko. Ni movie nzuri. So for me, The Gorge pia ni movie nzuri sana, ambayo imetoka mwaka huu. Kuna hii pia wanaita Paris Has Fallen. Ilitoka pia mwaka huu. Yeah, ilitoka mwaka huu. Ni movie nzuri sana.
Okay.
Ni movie ambayo unaangalia alafu unagundua kwamba adui yuko sawa.
Ah, power hiyo.
Ukishaangalia movie una fall in love, yeah.
Power hiyo. Mi kwangu ni power.
Yeah, so for me ni hii Paris Has Fallen kwa sababu moja tu, yule adui alifanyia vibaya na nchi. So alipotoka huko Taliban kwenye vita akasema nikirudi Ufaransa ninaenda kuwafanya walipe walichonifanyia. So kweli wakaja wakalipa, lakini alitumia njia mbaya, lakini hasira zake zilikuwa sawa. So Paris Has Fallen kwa mwaka huu pia ni movie ambayo ilifanya vizuri.
Ya tatu.
Yes, ya tatu hiyo, ni ya tatu. Yeah, lakini pia kuna nyingine kwa mwaka huu, sasa ziko nyingi, mtanisamee kama nitasahau kwa sababu nataja randomly. Kuna hii movie actually ni fupi sana na itoka pia mwaka huu na ina story kali sana na ina pande mbili. Nilipost kwa Instagram yangu, nimesahau jina lake sikuwa limenitoka. Lakini ilikuwa ni bodyguard wa rais ambaye anagundua rais amefariki na kesi anapewa yeye. Lakini nyuma ya hiyo pazia ni kwamba Marekani ilidanganya umma kwamba huku duniani hewa yake sio nzuri tena kuvuta. So akaandaa dunia nyingine chini, ikawa unalipa ili uende ukaishi kwenye hiyo dunia. Kumbe it was a lie. Na ilikuwa ukija dunia ya kawaida kuchungulia kwamba hali ikoje, unauawa kwa sababu utagundua kwamba dunia kumbe iko poa.
Utakuja kuambia watu huku.
Kwamba dunia mbona iko poa. So alikuwa anaua.
Iko sawa na ile tulikuwa tunaongea jana basi.
Yeah, so ni one of the best. Natamani nikumbuke jina lake ili watu wakaitazame. Yeah. Hiyo pia na mimi kwa mwaka huu pia ni moja pia movie nzuri sana.
Bora.
Nitaongezea pia na movie moja pia ndani pia ya Nigeria. Tusiende mbali sana kwa sababu wa Nigeria pia na wenyewe. Okay, nitatia movie ya South Africa kwanza. Go. I will say yeah, I will go with the Go.
Tell me about it.
Yeah, the best this year.
Go the best.
Yeah, to be honest. Na wewe ndio ambaye uliniambia bana hii movie nzuri.
Yeah, South Africa.
Oya, movie nzuri ambayo imefanya kwangu kwenye account yangu vizuri this year ni Go.
Alright.
Oya, kwa sababu nilipost 1 and 2. Ni combine those views, lakini comment mpaka leo inatoka lini jamani?
Yeah, Go kali sana. Uzuri ina mwendelezo.
Yeah, ina mwendelezo pia. Lakini pia zilitoka nyingi, The Foreigner, ziko movie nyingi ukweli.
Hata Squid Game ilifanya vizuri pia.
Squid Game pia imefanya vizuri, ingawa hii ya tatu watu kama labda hawaielewi ilivyoisha, hakuwa kuna ile suitable end ambayo tumeizoea. Yeah, lakini not bad. Ziko nyingi jamani, msinicall basi sababu kwa haraka tu nimesema hizi, lakini mwaka huu zimetoka movie nyingi nzuri.
Okay. Okay.
Isipokuwa pia natamani pia nifanye content hiyo. Nadhani kwa wanaonifollow watakuja kuiona movie zote ambazo zimefanya vizuri this year.
Usiseme wasije wakakuwahi wanaoshindana na wewe kwenye soko.
All right. All right.
So Rahul, niambie wasanii ambao wamewahi kucontact na wewe baada ya kutazama kazi zako.
Yeah.
Unaweza kunitajia?
I say ni
If you are okay with that. If you are not okay, that's okay.
me I'm okay, sijui kama wao pia wako okay with it.
Haina shida sasa. Si wana support.
Yeah. Wana support, yeah. Ni wengi. Treza kwanza ni moja ya wanangu wakubwa sana kupitia hii kazi. Mtu kama Official Kapoza, nadhani nampata huyu ni comedian, brother Jembe ni Jembe, alipenda sana kazi zangu, niwahi pia kumpelekea kazi, very supportive.
Yeah. Yeah, Jembe ni Jembe niliona.
Yami, umeelewa? Ingawa Yami nafahamiana naye hata before hiyo, lakini kazi zangu zilinifanya akanikutanisha na watu wengi zaidi hata kwenye lebo yake.
Afu nyie si Wahindi wote.
Yeah, see that. So Yami, oh yeah, Angela wa zamani wa Konde Gang.
Yeah. Niliona anasema mtoto wake atamuita Rahul.
We have Rahul Panga Panga, we have been friend. Yeah, I say wako wengi, nashindwa hata kukumbuka, lakini wako wasanii wengi sana ambao kazi hii imenikutanisha nao. Brothers kina MC Garabi kwenye peji yangu wa Wakauki, umeona, wengi sana.
Okay.
Yeah, wengi sana.
Mpaka hapo siwezi kukuuliza ni DM gani ilikushtua, maana unazo nyingi sana.
Ah, I say, nazo nyingi.
Unazo nyingi. Utataja mwingine, mwingine akajisikia vibaya.
Yeah, akajisikia vibaya.
Kumbe sikukushtua mwanangu.
Yeah, lakini brothers wengi ambao wamefanya tasnia ya muziki, filamu na mengine, na I say naheshimu. Isarito nataka nimsahau. Huyu movies hizi ndio nilikutanisha naye and amekuwa familia hivi sasa.
Ni brothers tu au na sisters?
Na sisters pia. Oh yeah, na sisters.
Ah, okay.
Wadada wengi, baba hawapendi ukiwa Rahul jamani, that was in DM only.
Ukiwa mention, yeah. Yeah. I know. Wanaweza wakasema wamefuata.
Yeah.
Wait.
Yeah, wait.
What?
Yeah.
Yeah, mi nakumbuka hiyo movie ambayo mi nilikwambia ndo ya kwanza kuiona kwako ilikuwa nafikiri 2020.
Yeah, 2020.
Inaitwaje hiyo?
Inaitwa Red or Not.
Red or Not ya.
Yeah, ilifanya bidada inaitwa Margot Robbie.
Sasa na mimi natumiaga kwako kama description.
Okay.
Sasa zamani ndio ulikuwa unafanya kama description. Siku hizi unaenda kama unaielezea yote, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa niliangalia kwako hiyo na nyingine moja hivi, mkaka sijui amekutana na mdada supermarket, anamsaidia kuchagua ladha ya wine, anarudi naye nyumbani kumbe ni jambazi, wakaja wakamteka na nini.
Yeah. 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 I think Traders, yeah.
Ana nyumba yake ya vioo hivi.
Yeah.
Yeah, movie hizo mbili. So baada ya hapo nikawa nakuja kutazama movie ya kutazama kwako.
Okay. Okay.
Ipi? Okay, ngoja nikacheki.
Yeah.
So nafikiri umetusaidia sana wapenda movie kwenye kudecide movie ipi ya kutazama.
Yeah, for sure. Very true. Na umeongea hapo kitu kizuri hapa pia ni clarify pia. Zamani nilikuwa sihadisi movie mpaka mwisho. Kwa nini sihadisi mpaka mwisho? Ni kwa sababu ya YouTube. Watu wengi wa YouTube hawana muda wa kupoteza. Nataka wewe uweke kazi yote. Ila watu wa Instagram na TikTok wanataka kupata tu kidogo. Sio unachokifanya TikTok na Instagram naweka kidogo, wewe njoo upate kidogo ukaangalie mwenyewe. Ila ukienda YouTube ni for your own risk, huko ni yote inamalizika.
Utajiachia.
Kwa hiyo ya hiyo ndio sababu.
Okay. Ni tangu zamani au sasa hivi?
Hiyo nimeanza mpaka mwisho na miaka 4 au 3. Lakini nyuma hapo nilikuwa nafanya kidogo tu nikuache sehemu ukamalizie.
Okay, yeah.
Yeah.
Ilikuwa nzuri pia. Hata sasa hivi ni nzuri, sio kwamba ni mbaya.
Yeah. Yeah.
So Rahul,
Yeah.
kuna vitu vingi sana ushafanya. Ushafanya event yako mara ya kwanza pale Don Bosco.
Yeah. Don Bosco.
Sasa hivi una event nyingine Kideoni.
Yeah. Yeah, Kideoni na Rahul.
Niambie hiyo.
Yeah. Okay, nilifanya mwezi uliopita pale Don Bosco Upanga, ilipokelewa vizuri sana. Na nilifanya ukumbi mdogo tu with limited seats kwamba naamini labda watu watakao kuja hawatozidi 80. Oh yeah, walikuja watu 200. Na seats zikawa hazitoshi, ikawa noma.
Watu wakasimama.
Yeah, na wengine wakaishia nje tu. Tukapiga tu story, wengine pia walichelewa na vitu kama hivyo. Kwa baada hapo I had sasa kuandaa nyingine ambayo ukumbi utakuwa mkubwa. So sasa hivi nafanya kwenye eneo ambalo ni kubwa kidogo, ambao sasa inatosha watu wao waliokuja hapa Sinza Afrika sana pale wanapaita Ngome Holding. So nafanya tarehe 27 Jumamosi, Kideoni na Rahul.
Ni Jumamosi?
Jumamosi hii. Yeah, nafanya Jumamosi hii. Sababu kubwa of course ilikuwa ni hiyo kwamba watu naona wanatamani kuangalia movie na mimi siku moja.
Au ulihisi wengine walijisikia vibaya ambavyo hawakuingia ndani labda?
Yeah, kwa kweli mfano kuna hawa watu watoka Dodoma. Wametoka Dodoma, wamekuja Dar, hawana sehemu ya kufikia na hawana hela hoteli, wakafikia Koko, wakala miogo, alafu jioni wakaja kwenye event, tukaangalia, then usiku wakarudi Magufuli Stand wa Dodoma. So you can see the love.
Oh, that's love.
Yeah, you can see the love. Ilinigusa sana. Kwa nikasema napaswa pia kuandaa nyingine ya pili, ya tatu labda. Kwa hiyo ya pili ni kwa ajili ya kuwafanya watu ambao hawakupata nafasi iliyopita, tuangalie pamoja, tupige story. Na mimi nilichokifanya nimemovify zaidi. Kwamba before kuangalia movie ambayo tunaangalia, kuna burudani nyingine. Tutaimba kidogo karaoke, kuna stage play, yeah, kuna mashairi kina Mr.
Kuna yale mashairi ya
Romantic zipo za kutosha, kuna snacks bonds.
popcorn zipo. Mimi nataka popcorn.
Yeah, so ni wewe tu unaweza ukachagua. So ni Kideoni na Rahul, nitafurahi kuwaona pale.
Yeah.
Obvious watu wa Rick Media wote mnacho kibali cha kuvuka geti lile.
Ah, sisi hata usipotuambia, we know that. We know that.
Yeah, so see you there guys, tuweze kuenjoy kwa pamoja.
So unahisi ukiongea kitu gani watu wanajua, hey, this is Rahul?
Of course the weight kwanza huwa ni
Mimi nataka ukiongee, yani usinipe maelezo. Yani mtu ajue kwamba huyu alikuwa Rahul pale.
Okay. Okay.
So umzigo bana unatoka nchini Marekani na unakutanisha watu hao wawili, jamaa anaitwa Proso, huyu mwingine anaitwa John. Hawa wawili wanafanya kazi benki, lakini huwezi amini, licha kwamba wanafanya kazi benki, wana kazi ya pembeni, hiyo pembeni wanaifanya ikiwa hawataki, lakini kama hawaitaki, hawa wawili wanatamani waweze kupata mishkaki, na hata kama sio mishkaki, wakifika, wait, ina maana muda wote walikuwa wanapoteza muda tu. What a controversy. So like that.
Nipe na ile umzigo utakie.
Yeah. Yeah. Okay. So huu mzigo hauhitaji popcorn wala snacks bones kwa sababu unaweza ukaitazama ukaimaliza kwa sababu una vionjo vya humu ndani. Anyways, sijaipiga vizuri, si kwa sababu gani.
Rudia. We got time.
Anyways, yeah, nilikuwa excited. Ni hapa. So huu mzigo hauhitaji popcorn wala snacks bones kuweza kuutazama kuumaliza, kwa sababu unaelezea struggle and hopes zitakazokuacha in cuffs. Ukiutazama utakuuliza. Naweza kidogo kuelezea kwa nini nilitumia phase hii kwenye movie hii kidogo sana. Nilisema mzigo hauhitaji snacks and bones wala popcorn kwa sababu wenyewe ulikuwa unakupatia zile goosebumps kuweza kuutazama, lakini pia ndani yake ulikuwa na struggle and hopes, matarajio na struggle za mule ndani, na utakuacha in cuffs kwa kufunga kuweza kutazama mwanzo mwisho.
Goosebumps. Na utakuuliza.
Yeah, utakuuliza pia. So yeah.
Sema na mimi nililia ile movie.
Really?
Serious.
Yeah.
Yaani machozi kabisa.
Sasa nakupata nyingine ya kwenda kulia.
Ah, Mr. Kulia. Ila nitajie tu.
Utakulia tena. Kuna hii movie nimefanya juzi kati hapa, ni kama Straw lakini ina story nyingine.
Inaitwa.
Inaitwa Night Always Comes. Kwamba usiku wa giza kila muda unakuja.
Yaani hizo ni nyakati ngumu.
Yo, hii movie mpaka tamani umtoe mtu kwenye TV umwambie, oh, like serious, mbona unamfanyia hivi huyu mtu huyu?
Kila siku zinakuja. Yeah, sure.
Yeah.
Rahul, thank you so much for coming. I hope you may enjoy.
Me too, me too.
Mambo ya me too, me too. Hivi utumiage nyimbo?
Yeah.
Ah, unatumiaga?
Natumia sana. Mimi natumia nyimbo, natumia ushairi, natumia hip hop, natumia vitu vingi kwenye kazi zangu na vionjo vingi.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Yeah.
So, cha mwisho cha kuambia mashabiki zako?
Okay. So cha mwisho kwa watu wanaofuatilia, kwanza wa YouTube kulikuwa na break karibuni ya miezi miwili, nilipata strike, so I'm getting back right now. Tushuhudiane pale, wapenzi wa movie pia naomba msupport Kideono Rahul tarehe 27 pale ukumbi wa Ngome Holdings Sinza Afrika sana. Mimi naitwa Rahul Khan.
Oh yeah. Thank you so much, Rahul. I hope tutakutana tena siku nyingine ambapo tutahitaji sisi tukutane, au vipi?
Yeah, kabisa. Kabisa. All right.
Thank you so much. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry. Behind the camera anaitwa Juma Koba KB Pixel. Kwa niaba ya Rahul, this is a widow.